Bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Azam FC na kocha Yusuf Dabo wamefikia makubaliano ya pande mbili ya kutokuendelea kufanya kazi pamoja kuanzia Septemba 2024. Dabo amehudumu Azam FC kwa kipindi cha mwaka mmoja, anaondoka na wasaidizi wake na benchi la ufundi alilokuja nalo. Aidha, wakati bodi ikiwa kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya, programu za timu zitakuwa chini ya makocha ya timu ya vijana. Hii ilikuja baada ya klabu ya Azam kuweza kutoa taarifa kwamba bodi ya wakurugenzi ya Azam FC na kocha Yusuf Dabo wamefikia makubaliano ya pande mbili ya kutoendelea kufanya kazi pamoja kuanzia Septemba 2024. Dabo aliyehudumu kwenye klabu hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja anaondoka na wasaidizi wake na benchi la ufundi alilokuja nalo. Klabu pamoja na wadau wote inapenda kumshukuru Dabo kwa weledi na moyo wake wa kutokata tamaa katika kipindi chote alichokuwa nacho. Sisi tunamtakia kila la heri huko aendako. Aidha, wakati bodi ikiwa kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya, programu za timu zitakuwa chini ya makocha wa timu zetu za vijana. Waliweza kutoa taarifa hiyo klabu ya Azam FC baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili kati ya kocha Yusuf Dabo pamoja na benchi la ufundi na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Azam, ambapo yote haya yametokea baada ya klabu ya Azam baada ya kocha Dabo kuweza kutofikia malengo ambayo klabu hiyo ilikuwa imejiwekea. Lengo la kwanza ambapo ilikuwa ni kuingia kwenye makundi klabu bingwa barani Afrika, lakini matokeo yake iliweza kutolewa kwenye hatua za awali, huku wakidai kwamba mwenendo wa timu hiyo sio hauridhishi. Lakini wadau tofauti tofauti wamekuwa wakitoa maoni kwamba hata hiyo bodi yenyewe ya Azam FC ambayo imewatoa hao viongozi basi nayo nitakuwa itoe. Wakati wametoa taarifa hiyo Azam kwenye ukurasa wao, basi kuna wadau ambao walitoa maoni yao kwamba management nayo ilibidi ituachie timu yetu, kwamba kosa huenda sio lipo kwa kocha, kosa linaweza kuwa lipo kwenye management kwa ujumla, kwa kuwa nao wanawajibika kwa moja au kwa namna moja au nyingine, kwa kuwa hawezi kuwa anadhoofisha timu mtu mmoja. Ndivyo ambavyo wadau waliweza kutoa maoni yao baada ya Azam kuweza kukubali kipigo cha goli 2 na APR ya Rwanda kwenye hatua ya awali ya klabu bingwa barani Afrika. Basi ndipo wadau ambao waliweza kutoa maoni yao, ambapo ilimfanya Azam atupwe nje kwenye mashindano hayo baada ya kuwa kwenye aggregate ya goli 2-1 na kumfanya Azam aweze kufungasha vilago. Ndipo ambapo hisia za wadau zikaja kwamba Azam ni kama mtoto wa tajiri ambaye ana kila kitu lakini darasani hana uwezo. Ndivyo ambavyo watu waliweza kuifananisha Azam na mtoto wa tajiri, lakini viongozi wameamua kufikia uamuzi wa kuweza kuachana naye kocha Dabo.